Kwa majina naitwa Hisani Mohamed Muya, kwa jina la usanii natumia Tino. Kwa wale watazamaji wangu wa filamu zangu wananijua kwa Tino, lakini jina langu ni Hisani Mohamed Muya.
Tino, jinsi ambavyo ulipata taarifa ya kifo cha Hashim Kambi na nini ulifanya, tunatamani kukusikia.
Kwa kweli nashindwa kueleza sana kwa sababu siku moja kabla nilimtumia message kumtakia hai kwamba kumsalimia, lakini hakunijibu. Nikasema pengine labda yuko kwenye kazi, nikasema niache. Lakini jana nimekuja kusikia taarifa ya msiba, sikuamini kwa kweli, lakini nikasema Mwenyezi Mungu, muda umefika. Sina cha kusema, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi.
Pole sana.
Nashukuru.
Natamani uniambie jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu kipindi hicho chote ambacho mlikuwa mkifanya kazi. Wewe Tino ni mmoja kati ya wasanii nguli kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Unapozungumza wale wasanii vinara ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye chati bila kushuka, basi jina lako linaapia hapo. Vile ulivyokuwa ukimfahamu marehemu Hashim Kambi,
Mzee wangu alikuwa ni mtu mzuri, tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri, ni mtu ambaye ni mshauri mzuri na ni mtulivu, hana matatizo na mtu yoyote, na ni mtu ambaye ulikuwa ukimuita kwenye kazi basi muda wote anakuwa yuko tayari. Yaani sisi tungetakiwa tujifunze kwake yeye, kwa sababu wakati mwingine sisi wasanii tunasumbua wenzetu au tunasumbua makampuni ambayo yanatuita tufanye kazi, lakini mwenzetu alikuwa anajiandaa. Unaweza kukuta labda anatembea kwenye gari yake au labda anatembea lakini anakuwa yuko tayari, labda anapoitwa sehemu anakuwa pengine nguo zake anazo. Kuna siku mimi nilimuita, nilifurahi sana. Nilimwambia mzee, nataka uje ushuti bwana sehemu fulani. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Ubungo. Akaniambia nakuja sasa hivi. Nikamwambia mzee nguo, akaniambia ninazo hapa, niko tayari. Nikafurahi kwa sababu nimeona ni mtu ambaye anajali kazi yake, muda wote yuko kazini. Kwa hiyo hata sisi wasanii pia tuwe hivyo, kwa sababu mwisho wa siku kazi yako ni kazi yako. Kazi ambayo inakupa riziki ya kula, maisha yanaendelea, basi watakiwa uheshimu na kuijali na kuithamini vile vile. Kwa hiyo mzee wetu alikuwa ni mtu wa hivyo. Yaani ni mtu ambaye yuko faster muda wote kumuita, kazi njoo fanye kazi, yuko tayari anakuja. Kama anakuwa hawezi kuja basi anakuambia ukweli, bwana mimi siwezi kuja, au labda nitakuja siku fulani au nitakuja wakati fulani. Lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na mtu yeyote.
ni vitu gani ambavyo vilikuwa vikikuvutia sana kwa marehemu Hashim Kambi, unasema anaishi navyo kama sehemu ya kuongeza kile kipawa ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu?
Kwa kweli alikuwa ni mcheshi. Mcheshi, anacheka na kila mtu kwa kweli. Hata ukifanya naye kazi, yani yule ni mtu mzima, lakini ilikuwa hata ukimkwaza kidogo hivi hakasiriki, anacheka, anatabasamu, baadaye anakuambia bana, pale mdogo wangu ulinikwaza baba, lakini nimekusamehe. Kweli niko na yani nimefurahi sana. Yani hicho kitu ambacho yeye ameondoka nacho mimi nitakirithi, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mcheshi. Sigombani na mtu, sina ugomvi na mtu, sina maugomvi ya ovyo ovyo, sina kwanza maskendo ya ovyo ovyo. Yani hivyo. Kwa hiyo maisha yake alikuwa anaishi hivyo, anaongea na watu vizuri, anawapenda wasanii, ni mcheshi. Kwa hiyo na mimi narithi ile hali ambayo yuko nayo yeye.
Ni sini gani alizokuwa akicheza kwako zilikuwa zinakuvutia sana?
Sana sana sini za ukorofi. Za ukorofi alikuwa akicheza, mimi nafurahi sana. Kuna wakati mwingine mzee alikuwa akiongea kama anastaki hivi, anakuwa kama ana kigugumizi fulani, anaweza kaongea afu akastaki hivi, tukasema cut, anacheka, afu tena tunarudi tunaendelea. Yeah.
Ni kitu gani ambacho wanahabari na watu ambao wanaangalia tasnia ya filamu hawakifahamu siri kubwa ya uwepo wake marehemu muda wote kwenye game na bila kushuka, ambacho labda wewe binafsi unafahamu?
Discipline. Alikuwa na discipline sana. Heshima, yani ule utovu wa nidhamu alikuwa hana. Na hicho ndio kinafanya watu tukae sana kwenye game, na pia skendo za ovyo ovyo. Kwa nini utoke na maskendo ya ovyo ovyo ili mradi ujulikane? Sisi tumeanza kujulikana kwenye magazeti brother. TV zilikuwa ziko chini sana, yani kwenye magazeti watu ndio walianza kutujua. Kwa hiyo discipline, heshima, kujiheshimu na kujitunza ndio kunafanya wewe unajulikana na utaendelea kujulikana zaidi na zaidi zaidi. Mimi nina miaka 27 mpaka sasa hivi na bado watu wananifahamu. Kwa nini nabaki pale? Ni discipline na heshima na kujitunza na kujithamini na kujua wewe ni nani. Yaani ukijijua wewe ni nani, basi utakaa vizuri na watu wote watakuheshimu. Lakini ukiwa hujiheshimu na hujijui wewe ni nani, kwako itakuwa ni shida sana.
Kifo hiki cha Hashim Kambi kwetu kinachotia darasa gani?
Tujiandae muda wote. Tujiandae muda wote, tumuombe Mwenyezi Mungu. Muda wote ukifika basi na sisi tutakwenda.
Kakaangu, jina lako kwanza ningependa kulifahamu,
Naitwa Amar Rueh Nasor.
vile ambavyo ulipata taarifa ya kifo hiki.
Unajua, kwa sababu hili jambo ni la ghafla, kwa hiyo lazima linashtua mtu ambaye mnaamini mko naye, na wanadamu huwa wanapanga mambo yao ya baadaye, ili hali hawajui baadaye itakuwaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye Nilipopata taarifa yake nilishtuka, nilishtuka kama wanadamu wengine, lakini inaumiza na nafsi inakataa, lakini tunatakiwa tukubali kile ambacho kimetokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.